Barabara kabisa mtazamaji, nionapo jabali hili nakumbuka somo la historia wakati nikiwa shule ya msingi. Jabali hili linanikumbusha ugunduzi wa fuvu la kwanza la binadamu wa mwanzo kabisa kuishi ulimwenguni. Jabali hili linanikumbusha mtafiti maarufu Dr. Louis Leakey na mkewe Mama Mary Leakey. Naam, ni historia hiyo ndiyo imenifanya nifike katika bonde la Olduvai leo hii katika safari yangu hii ya kuusaka urithi wetu. Ni kilomita 45 kaskazini mwa Laetoli nakutana na bonde la Olduvai, moja ya maeneo ya urithi wetu ambayo yanajulikana kote ulimwenguni. Naingia katika eneo hili la Olduvai Gorge kwa ajili ya kuona mambo kadhaa yanayopatikana hapa kwa kadri historia inavyotueleza. Aidha, safari yangu inalenga pia kuibua mambo ambayo hayumkini hayajaweza kujulikana vema, ili ulimwengu uweze kutambua na watalii waweze kufurika kwa wingi mahala hapa. Mara baada ya uwasili wangu hapa Olduvai, nakutana Bwana John Pareso, mhifadhi malikale, ambaye kwanza ananipa elimu juu ya ukweli wa jina hili la Olduvai Gorge.
Kwanza labda niseme jina la bonde kwa usahihi ni Oldupai na sio Olduvai. Na Oldupai ni hii katani mwitu au katani pori. Huu mmea umeota kwa wingi sana katika eneo la bonde la Oldupai, ndio maana wenyeji wa eneo hili ambao ni Wamasai wakaliita bonde la katani mwitu, ndio maana ya bonde la Oldupai. Lakini kuna mtaalamu wa kwanza kufika hapa mwaka 1911, naye aliyejulikana kwa jina la Profesa Kattwinkel. Yeye alikosea kuliandika jina kwa usahihi, kwa hivyo akaandika bonde la Olduvai badala ya bonde la Oldupai.
Naam, sina shaka hata wewe mtazamaji hukujua kuwa kumbe jina sahihi ni Oldupai na sio Olduvai kama ambavyo imekuwa ikiandikwa katika vitabu vya historia. Nikapata shauku pia ya kujua bonde hili lenye mandhari nzuri na ya kupendeza lilitokeaje.
Kihistoria, bonde hili limetokana na mmomonyoko wa udongo, sio kwamba limechimbwa labda na watafiti wakati wanatafuta masalia ya kale. Kabla bonde hili halijatokea yapata kama miaka milioni 2 iliyopita, eneo hili lilikuwa ni tambarare na lilikuwa chini ya ziwa, ziwa ambalo lilikuwa na ukubwa karibu sawa na ziwa Manyara ya leo au ziwa Eyasi. Lakini baadaye kutokana na mitetemeko ya ardhi na mifumo ya bonde la Ufa, lile tabaka lilinyauka, lile ziwa lilinyauka na hatimaye bonde liliweza kutengenezeka kutokana na mmomonyoko wa udongo uliosababishwa na maji kutoka maeneo ya miinuko ya milima ya Ngorongoro.
Historia inaonyesha kwamba Dr. Louis Leakey na mkewe Dr. Mary Leakey pamoja na wasaidizi wao wamefanya utafiti kwa miaka mingi katika eneo hili. Katika tafiti zao waligundua fuvu la binadamu wa kwanza ambaye aliishi ulimwenguni miaka milioni kadhaa iliyopita. Aidha, waligundua zana mbalimbali ambazo zilitumiwa na binadamu huyo wa kale. Lakini Dr. Leakey alifikaje hapa Oldupai?
Siku walipofika hapa kwa mara ya kwanza, walikuwa wanabishana na Profesa Hansrek kwamba katika eneo la bonde la Oldupai hakuna zana za mawe. Lakini Dr. Leakey akamwambia yule mtaalamu wa miamba kwamba kama ulibahatika kupata masalia ya zamadamu, zana za mawe ni kuna uwezekano mkubwa kuzipata. Sasa siku hiyo ya kwanza walipofika hapa, Dr. Leakey baada ya kuseti kambi yao aliamua kuzunguka kwenye maeneo karibu na kambi na kufanikiwa kupata zana za mawe. Kwa hiyo ule ubishani waliokuwa nao na Profesa Hansrek ukaishia pale kwamba zana za mawe hazikuwepo au labda hazitapatikana. Kwa hiyo zilipatikana siku hiyo hiyo walipofika hapa, na Wakawa na uhakika kwamba na zingine zinaweza zikapatikana hizo zana za mawe.
Maelezo ya Bwana Pareso yakanipa shauku ya kushuhudia kambi hii ambayo Dr. Leakey alikuwa akifikia na kuishi nyakati zile akija Olduvai kwa ajili ya tafiti zake. Nilivuka bonde hili na kisha kufika mahali hapa ambapo ndipo panapoitwa kambi ya Dr. Leakey, na sasa makumbusho nyingine ya pili inajengwa mahali hapa.
Jengo hili limefanyiwa ukarabati hivi karibuni na mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro kwa ajili ya kuifanya baadaye kuwa makumbusho.
Nilitoka mahali hapa na kuelekea mahala pengine ambapo naambiwa kuna mchanga unaotembea. Lakini kabla sijafika huko, napitia kwenye kambi moja ya watafiti ambapo nakutana na Profesa Fernando Martin ambaye ni mtafiti toka nchini Hispania. Kwanza anaeleza kitu anachokifanya kambini hapa.
I'm conducting research particularly in the archaeology of technology and special archaeology related to hominid use of landscape at the same time, and also, as I said before, technology, lithic technology, the evolution of technology in the basin of Olduvai Gorge, mostly in bed 1 and bed 2 times, in which I'm this period of times is the period of time in which I'm most interested.
Nataka kujua mtazamo wa Profesa Fernando kuhusu namna serikali ya Tanzania inavyolichukulia eneo la Olduvai na kulipa hadhi inayostahili.
The government of Tanzania is well aware about on the situation of the site and also the importance, the global importance of this site, of this complex of sites. I know that Olduvai Gorge is known everywhere in the world because it represents one of the starting points in regarding human evolution. And I think that in general, I guess that the government is obviously considering very carefully the preservation of sites, but also the preservation of the environmental context, which is very important because Olduvai is not only the archaeology or the paleoanthropology, but also a landscape and a way of living the people around. So I think that the preservation in general, I think, is very, very good. I think I'm happy with that.
Kwa kuzingatia suala hilo la namna serikali inavyolitazama bonde la Olduvai, nakumbuka kuwa eneo hili limo ndani ya hifadhi ya Ngorongoro, mahala ambapo pia ni makazi ya watu wa jamii ya Kimasai. Nakutana vijana wawili wa Kimasai ambao wao wanalalamikia ugumu wa maisha ndani ya bonde hili na hususan huduma za kijamii.
Sisi tunahitaji vitu nyingi sana. Tunataka muombe serikali usaidiane sana, maana maji tunakosa hapa na tunakosa vitu kama tunataka maendeleo lakini hatujapata. Sawa. Maendeleo ya mazingira ikuwa masafi ili tupata shule kidogo afundishe watoto, maana shule iko mbali sana na maji hatuna maji.
Kitu tunachopata kama mfano kwa hizi kampuni anayekuja tunafanya naye, lakini kuhusu haya mambo ya serikali hakuna kitu chochote zaidi ambayo tunaona ni vizuri sana kwa hayo mazingira. Kwanza hapa mazingira hii maji sana ni maji ya kwanza ndio mbaya sana kwa hii mazingira.
Naendelea na safari yangu kuelekea kwenye mchanga unaotembea. Hapa nakuta mchanga wenye rangi nyeusi ambao umekaa katika umbo la nusu mwezi. Naambiwa kuwa mchanga huu ni mazao ya vumbi lililotokana na mlipuko wa volkano toka mlima Oldonyo Lengai. Vumbi hilo lilizalisha mchanga ambao umekuwa ukihama toka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kila uchao. Mchanga wa maajabu unahama na umbo lake lote ni nusu mwezi bila kupoteza umbo hilo, na naambiwa kuwa kwa mwaka mmoja mchanga huo hutembea umbali wa mita 16. Bwana Pareso anaeleza kinaga ubaga uzuri wa mchanga huo.
Unavutia watalii hasa kwa sababu kwanza mchanga wenyewe kama unavyoona umekaa kwenye sura ya nusu mwezi na unasogea Kwa wastani wa mita 17 kwa mwaka, kitu ambacho sio cha kawaida. Lakini kitu kingine ambacho sio cha kawaida ni kwamba mchanga kama huu mara nyingi unaonekana kwenye maeneo ya jangwa kama kule Namibia sasa na kule Sahara. Sasa unapoonekana katika mbuga yetu hii si jambo la kawaida. Kwa hivyo ni kama unakuta kitu ambacho hukutarajia katika eneo fulani, lakini unakikuta. Kama vile tunapokuta barafu kwenye mlima Kilimanjaro ambako nchi yetu haina barafu. Na nchi zote ambazo ziko chini ya ikweta kwenye joto hakuna barafu. Nchi nyingi za Afrika hazina barafu. Lakini Kilimanjaro ina barafu. Kwa hiyo ni kitu kama kile ambapo ni kitu cha pekee katika eneo fulani. Huu mchanga unatarajiwa uonekane kwenye maeneo ya jangwa. Lakini hata katika maeneo ya jangwa hauko kwenye sura kama hii. Unaweza kuwa tu ni rundo kubwa la mchanga, lakini huu umekaa kwenye hii sura unavyoiona imekaa imependeza, na hata unavyosogea haupotezi hii sura yake ya nusu duara, vile vile haibadilishi mwelekeo. Mwelekeo unakuwa ni moja, mstari ulionyooka na katika uso huu wa nusu mwezi.
Moja ya jambo nilobaini ni kwamba mchanga huu una mwelekeo mmoja, na kilomita chache toka mahali mchanga huu ulipo sasa kuna bonde ama korongo kubwa ambalo huenda likawa ndilo kaburi la mchanga huo. Napata shauku ya kujua serikali imejiandaje katika kuhakikisha mchanga huu haupotei na kuzikwa kwenye korongo mara utakapokaribia eneo hilo. Napiga hodi ofisini kwa mkurugenzi wa Malikale iliyopo Wizara ya Maliasili na Utalii, na hapa nakutana majibu yafuatayo.
So hiyo ni natural phenomena na michanga mingi inatembea kwenye majangwa kwenye nini, unajua kwa sababu ya upepo na nini. Lakini kikubwa ambacho pale ambacho sisi watu wa culture hatukijui, sijui labda profesa hapa doctor atatusaidia, kwa nini inakwenda katika muundo wa mwezi mchanga? Hii sasa mimi sijui. Mimi sijui kama itakuja kupotelea wapi sijui. Labda itafika mahali tuwekee ukuta. Sijui, yani tumechukua kwa saa we enjoy. Unajua una enjoy kitu unachokiona, lakini ukaanza kujiuliza tutakienjoy kwa muda gani? Na hatimaye what will happen? Nadhani hatujajiuliza maswali haya.
Majibu haya ya mkurugenzi wa Malikale yananikumbusha ile hatari inayozikumba nyayo za Laetoli endapo hadi sasa serikali haijafikiria namna ya kuzuia mchanga huu kutumbukia kwenye korongo. Nani atakayeuokoa mchanga huu kupotea? Nauliza tu. Mtazamaji, bonde hili la Olduvai limo ndani ya hifadhi ya Ngorongoro. Hii inalifanya kuwa sehemu ya utalii unaosimamiwa na mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro. Na kutana kaimu meneja wa hifadhi Malikale ndani ya Ngorongoro, Bwana Joshua Mwankunda, ambaye kwanza anaelezea umuhimu wa Olduvai ndani ya Ngorongoro.
Ndani ya eneo la hifadhi ya Ngorongoro tuna Olduvai Gorge, wenyeji wanaita Oldupai Gorge, ambayo hii ni muhimu sana. Umuhimu wake mkubwa ni ile kazi ya familia ya Leakey, yule mama na yule baba, ambapo waligundua lile fuvu lenye umri kama wa miaka 1,800,000, Zinjanthropus. Sasa hii imefanya eneo la Olduvai kuwa kufahamika sana kidunia, lakini pia nafikiri ni eneo ambalo kwa sasa kwa mujibu wa maelezo ya watafiti ni eneo lenye tabaka pamoja na historia yote toka miaka kama milioni 2 hivi mpaka leo kwa mfululizo. Kitu hiki nafikiri ni muhimu sana kwa watalii. Tumepata wageni wengi katika eneo la Olduvai kwa sababu hiyo, na mpaka sasa nafikiri ni miongoni mwa maeneo ambayo yanapokea watafiti wengi duniani, labda top 10 katika masuala ya cultural heritage, katika masuala ya archaeology.
Ni nini kinafanyika katika kuboresha eneo hili la Olduvai?
Kwanza ni uhifadhi, na katika uhifadhi kwanza tumeyatambua yale maeneo na kuyademarcate, kuyamark. Lakini vile vile tumetengeneza mfumo wa uhifadhi, mfumo wa usimamizi wa yale maeneo, general management plans. Nini kifanyike, nini kisifanyike. Kwa sasa kama ulivyoona pale Olduvai, pana makumbusho, site museum, ambayo wageni wanakuja. Tunapokea wageni wa kutosha, wanaingia na kupata historia hii pamoja na kushuhudia masalia halisi. Wanapata nafasi vile vile ya kutembea katika lile bonde, kuona Shughuli za utafiti zinavyoendelea. Na kama kwa kipindi cha mwaka mmoja na nusu miwili, Mamlaka ya Hifadhi ya Ngorongoro iliweza kupata msaada wa fedha kutoka Umoja wa Nchi za Ulaya, European Union, kwa ajili ya kujenga makumbusho kubwa ya kisasa. Bila shaka umeiona inaendelea na ujenzi pale, na vile vile tunajenga sehemu ya jamii, tunasema community center, ambapo tunafikiri kwamba jamii ni muhimu ikanufaika na ikaona umuhimu wa hizi malikale zinawafaidisha vipi.
Baada ya kutazama namna mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro inavyoiboresha makumbusho yake ya Olduvai, nakumbuka kuwa nchini Tanzania zipo makumbusho kadha wa kadha ambazo zinasimamiwa na Ofisi ya Makumbusho ya Taifa iliyopo jijini Dar es Salaam. Mkurugenzi wake ni Profesa Audax Mabula, ambapo anaelezea kuhusu makumbusho nyinginezo hapa Tanzania na majukumu yake.
Makumbusho ya Taifa ina makumbusho 6. Hapa Dar es Salaam iko makumbusho na nyumba ya utamaduni, wana mkurugenzi wao. Kijiji cha makumbusho pale Kijitonyama kina mhifadhi kiongozi Bwana Mawazo Ramadhani. Kule Arusha tuna makumbusho ya elimu viumbe na tuna makumbusho ya Azimio la Arusha. Azimio la Arusha walipokaa na viti vile vipo. Wakati ule wa Azimio na meza zile ziko pale. Lakini kule Butiama tuna ile makumbusho ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere pale pale Mwitongo. Majimaji kule Songea iko makumbusho. Na sisi tunahifadhi vitu vinavyohamishika, movable cultural heritage. Na vitu hivi vinavyohamishika vinatoka kwenye maeneo ambayo tunasema ni immovable, kama archaeological sites mlipokwenda Olduvai. Na kazi yetu ni kuvihifadhi ili visiweze kuharibika, ili viendelee kuwapo kwa ajili ya kizazi cha sasa na kijacho, kwa ajili ya binadamu wote, humanity yote, wa Tanzania, wa Afrika, wa Ulaya. Kwa hiyo ndo hivyo vitu tunavyovitunza, na naweza nikakwambia hata ule mchanga ule wa muungano original, ule mchanga uko hapo, na vile vibuyu halisi vipo, na vitu vingine vyote viko hapo. Lakini pia tunakuwa na opportunity ya kuvionesha kwa watu. Na makumbusho kama nilivyosema, sisi tunapenda watu. Lengo letu ni kuwaleta watu, jamii waje makumbusho, wavione hivi vitu vyao.
Majibu haya yananifikisha mjini Arusha, ambapo lipo boma la zamani tangu enzi za utawala wa Mjerumani, boma ambalo hivi sasa ni makumbusho ya elimu ya viumbe. Mkurugenzi wa makumbusho hii ni Bi Felista Mangalu.
Makumbusho haya yameanzishwa rasmi chini ya Makumbusho ya Taifa la Tanzania, ambapo mwaka 1984 ndipo jengo hili ambalo ni sehemu ya urithi wa taifa lilikabidhiwa kwa Makumbusho ya Taifa kwa ajili ya kuanzisha makumbusho ya elimu viumbe. Na hasa tunaangalia urithi wa maliasili ya taifa letu, ndio kazi muhimu ya makumbusho haya.
Hali ya utalii ikoje katika makumbusho haya na mipango ya kuiboresha ikoje?
Pamoja na hayo lakini hatujafikia viwango ambavyo vinatakiwa. Kama makumbusho ya elimu viumbe ya Tanzania, nchi yetu ambayo tunajivunia kwamba urithi wetu wa maliasili ni wa kiwango cha juu, bado hatujafikia viwango vile ambavyo vinatakiwa, kwa sababu makumbusho haya ni kama tone katika kuonesha kilichopo katika nchi yetu. Kwa hiyo katika hatua hiyo basi tumeweza kujaribu kupata eneo nje ya hapa katikati ya jiji, sehemu ya Burka, ambapo tuna eneo tunalotegemea kupanua makumbusho haya ili kuweza kuweka Maonesho ambayo yataonyesha taswira nzima ya maliasili ya Tanzania kwa ujumla. Kwa hiyo tutakuwa kweli makumbusho ya taifa kwa ajili ya elimu viumbe.
Narejea tena kwa Profesa Mabula ambaye anaelezea tathmini yake juu ya utajiri wa urithi wa utamaduni ambao upo hapa nchini kwetu Tanzania.
Nchi hii imebarikiwa. It's blessed and endowed with rich and diverse cultural heritage assets. Imebahatika na ina urithi mwingi wa aina tofauti tofauti wa utamaduni ambao unaanza tangu miaka milioni 3,600,000 ukionyesha chimbuko la mwanadamu ni nini, mabadiliko, utamaduni wake na maendeleo mpaka alipofikia kutengeneza zana za chuma na hata wakoloni walipofika. Na nimesema urithi huu unatukomboa kwanza na mawazo ya kikoloni kwamba sisi tulikuwa nyuma, lakini ni wa muhimu katika elimu, ni wa muhimu katika historia, ni wa muhimu katika utamaduni, ni wa muhimu katika uchumi wa taifa hili. Kwa hiyo unahitajika kulindwa na kutunzwa.
Mtazamaji, muda unanitupa mkono, lakini hebu nikupe fursa ya kumsikiliza mkurugenzi wa Malikale toka Wizara ya Maliasili na Utalii, Bwana Donatius Kamamba, akieleza ni kwa nini Olduvai Gorge ni muhimu na inatazamwa kwa jicho la aina yake ndani na nje ya nchi.
Olduvai ina siri nyingi sana, lakini siri kubwa moja ni kwamba Olduvai iko katikati ya giant tourist attractions, katikati ya Ngorongoro na katikati ya Serengeti. Hiyo ni sababu moja, kwamba watu wanapopita kwenda Serengeti au wanapokwenda Ngorongoro wanasema anyway, kwamba sasa tumeshafika hapa, twende na Olduvai. Lakini Olduvai ina jina ya kimataifa, sio kama yale magofu uliyoona Lindi, sio kama ile gofu la Lindi. Olduvai ina jina ya kimataifa, inaongoza katika tafiti zinazoonyesha maisha ya binadamu, inaongoza duniani. Ina vitu vingi vimepatikana pale. Kwa hiyo mtu yeyote kokote aliko akiwa na interest na masuala ya history, lazima Olduvai atakuwa ameisoma. Hata ukigoogle tu Olduvai inaleta vitu vingi sana.
Mtazamaji, naelekea kuhitimisha makala hii kuhusu Olduvai Gorge, ambapo bonde la Oldupai ikiwa ni sehemu ya kipindi hiki cha urithi wetu. Nahitimisha huku nikikumbuka kuwa sioni mwisho mwema wa ule mchanga unaotembea, mchanga ambao ni lulu kwetu Tanzania ikiwa tutautunza na kuutumia vyema. Nahitimisha pia nikikumbuka ujenzi wa makumbusho mapya unaoendelea Olduvai. Nataraji ziara yangu nyingine nitakuta makumbusho ya kupendeza na yenye hadhi ya kimataifa tofauti na ilivyo sasa. Tafadhali usikose kujiunga nami juma lijalo katika kipindi hiki. Kumbuka kuwa mfululizo wa vipindi hivi vya urithi wetu vinakujia kwa ufadhili wa Wakfu wa Tasnia ya Habari Tanzania TMF.
Uko wapi urithi wetu? Swali la msingi kujiuliza, wananchi na serikali, mko wapi urithi wetu kutunza? Wataalamu na wadau wote, tusimame kwa pamoja na tutetee. Kwa pamoja tunaweza,
Tunaweza,
kwa pamoja tunaweza,
tunaweza.
Tanzania yataja umuhimu malikale, sheria namba 10 mwaka 64 yatuamshe tusilale.
Kweli kweli, tuamke sasa.
Kila